Kwingineko, vijana katika kaunti ya Garissa wamehimizwa kuchukua nafasi za kazi zinazotolewa na serikali ya kaunti hiyo badala ya kujihusisha na visa vya uhalifu. Akizindua awamu ya pili ya mpango wa ugatuzi na kazi, Gavana wa Garissa Nathif Jama amesema mpango huo unalenga kuimarisha hali ya maisha ya vijana na kina mama 3,000 katika kaunti hiyo kwa kuwapa mapato ya kila siku ili vijana wapate nafasi ya kuchangia katika maendeleo. Nathif aliwashauri vijana kukoma kuchagua nafasi za kazi zinazopatikana serikalini, akisema nafasi za kazi rasmi zimedidimia na kuwataka kusomea kazi zenye taaluma ili wafanikiwe katika ulimwengu wa sasa.
To create employment for our youth as much as possible. I say that we are also going to employ about 150 revenue clerks very soon. We will also employ 150 ECD teachers very soon. So together with the team of Ugatuzi here, we will be having a large number of young men and women who will all be in gainful employment.